Mheshimiwa Spika, Wizara inatekeleza miradi mbalimbali ya kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na miji ya Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo mkoa wa Pwani. Hadi mwezi Aprili 2024, utekelezaji wa kipande cha kwanza na cha pili cha mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji kutoka visima virefu vya Kimbiji kwa gharama ya shilingi bilioni 21.28 umekamilika na kunufaisha wakazi 250,000 wa Chanika, Luzando, Mpera, Chamazi, Kitunda, Kinyerezi, Temeke, Kisarawe, Kibada, Kimbiji, Kigamboni, Tuangoma, Mkuranga, Kongowe, Mbagala, Kurasini, Mtoni, Keko na Chang'ombe. Vile vile kipande cha tatu mradi wa ujenzi wa mtandao wa mabomba ya maji wa Kimbiji Kigamboni, utekelezaji umefikia asilimia 75 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024. Kwa upande wa Kibamba, maeneo yatakayonufaika ni pamoja na Msakuzi, Makabe, Msumi A, Msumi B, Msumi C, Mpiji Magoe na Tegeta A. Mheshimiwa Spika, Wizara imeanza kujenga mtandao wa usambazaji maji na matenki ya kuhifadhi maji kusini mwa Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 35.15. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 19 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2024 na kunufaisha wakazi 450,000 wa maeneo ya Bangulo, Mwanagati, Kitunda, Kipunguni, Majohe, Kivule, Magole, Msongola, Chanika na Chalambe. Aidha, wizara inatekeleza mradi wa usambazaji maji safi maeneo yaliyo nje ya mtandao kwa gharama ya shilingi bilioni 22. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji umefikia asilimia 96 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Mei 2024 na kunufaisha wakazi 215,380 wa maeneo ya Kisewe, Magengeni, Dovya, Mwembe Bamia, Mianzini, Mwanamtoti, Butiama, Mgeule, Upendo, Tungi, Magogoni, Feri, Nzasa A, Somelo, Kifurukwe, Kichangani, Yangeyange, Vumba na iliyopo Kigamboni, Temeke na Ilala. Mheshimiwa Spika, jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa, ni jiji la kibiashara na mboni ya taifa. Heka heka zake ni kama sherehe za Krismasi au Idi. Hivyo wizara iko macho na huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam. Waheshimiwa wa majimbo wanaohudumia na DAWASA, asanteni sana kwa ushirikiano wenu.